Nikukaribisha ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri na pendwa ambacho tunazungumzia mambo mbalimbali ya ujenzi, na siku ya leo tutakuwa tuna mada nzuri sana, na tunakukaribisha utulie nasi usikilize kwa umakini kabisa, na itakusaidia wewe katika ujenzi wako wa nyumba. Mimi muongoza kipindi leo naitwa Baraka Mwambopo na niliye naye anaitwa Engineer Allen. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo ya siku yako ya leo yameendaje?
Namshukuru Mungu amenisaidia naendelea vyema na jina la Bwana litukuzwe.
Ujenzi unaendelea.
Ujenzi unaendelea.
Maana kule wengine wanasema kazi iendelee, lakini wewe ujenzi unaendelea.
Unaendelea.
Leo tuna mada nzuri sana tunazungumzia ramani za nyumba.
Mm. Ndio.
Kuna ramani nyingi sana za nyumba.
Mm.
Na inasemekana watu wengi wanajua kuzichora hizi ramani za nyumba.
Ndio.
Sijui wamejifunza, sijui ni kwa sababu ni mistari tu inaunganika na kinaonekana ni chumba.
Mm.
Sasa leo utatuelezea ramani ni nini na ramani inatumikaje katika ujenzi wa nyumba zetu.
Mm. Okay. Kwa kwanza kabisa, kwanza nakushukuru na washukuru BW Media. Hapa mlipofika ni mahali pazuri ambapo naweza kuwafikishia ujumbe na maarifa kwa jamii kwa maana ya kujifunza. Hii ni elimu ambayo inapitia katika vyombo vyetu hivi ambavyo inaweza kutuongoza sisi, na ni elimu ya bure kabisa.
Na ni elimu ya bure kabisa. Kabisa kabisa.
Okay. Katika ramani, ramani ni uwakilishi wa kitu halisia. Kwa mfano, napozungumza kwamba uhalisia, kuna nyumba. Nyumba ni kitu ambacho ni halisia. Sasa unakiwekaje katika kumbukumbu ama katika namna ambayo kinaweza kutumika, kwa maana ya kwamba namna ya kulitengeneza sasa hilo wazo lako ambalo lilikuwa kichwani kuliweka katika uhalisia, ndio kunapatikana kitu ambacho ni ramani. Na kuna njia nyingi ambazo hilo wazo linakuwa likiwekwa. Aidha unaweza ukaliweka kwa njia ya karatasi, na watu wengine sasa hivi kwa sababu ya teknolojia kuongezeka, kuna vifaa mbalimbali kama laptop tunaona.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi hizi taarifa ama wazo lako linakuwa limetunzwa kwa maana ya soft copy.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba hizi kumbukumbu au kumbukizi za aina gani ya nyumba nataka kuijenga naitoa kwenye kichwa changu naiweka kwenye karatasi au inaingia kwenye nini?
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kwenye kompyuta.
Naam, naam.
Huu ujuzi mtu wa kawaida kama mimi mtoto wa mkulima anaweza kweli kuupata au kuna namna inakuwa?
Ujuzi wa wazo lako unaanza kwako mwenyewe, ila sasa katika hali kama ya kawaida, kama una maarifa ya kuweza kutengeneza wazo lako na kulihamisha kulipeleka kwenye karatasi ama kwenye njia ya soft copy, kwa mfano laptop ama vitu vingine, kompyuta, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hivyo maarifa ya namna ya kukitengeneza na kukiweka kitu sawa, hapo ndipo sasa tunapoanza kusema kwamba ndio ubunifu wenyewe wa uchoraji wa ramani.
Yes. Na haihusiani na professional ya watu hapa kwenye kuchora ramani.
Okay, katika professional unazungumzia wachoraji. Wachoraji ndio wapo wanahusika na ni professional ya watu. Sasa hivi tuna watu ambao ni maarchitect, ni watu ambao wanasoma, wanakuwa ni wamebobea katika sehemu hiyo, kwa wanachora ramani na wanapoziandaa ramani wanazitengeneza katika mfumo ambao unakubalika, kwa maana kwanza kwa yule mtu wa wazo kwamba anakuwa ameafiki kwamba okay, hiki kitu ambacho kimetengenezwa hapa ndio wazo, ni wazo langu kabisa.
Ndio. Ndio. Ndicho ninachokifikiria. Na ikitokea mimi nafikiria nyumba ya kichwani kwangu ikashindikana kuileta kwenye uhalisia, maanake huyu pia ana matatizo huyu mchora ramani.
Mm. Hata kuwa na matatizo ni njia tu ya uwasilishaji wa lile wazo lako mpaka likafika mahali ya naam.
Ila tumekinzana kwa hoja. Okay, sasa pia nitaka kufahamu kuna aina nyingi za ramani.
Mm. Mm.
Na siku hizi tuna ramani za kisasa, nyumba za kisasa.
Ndio.
Na utofauti wa ramani za nyumba za kisasa na zamani ni ipi?
Mm.
Ili mtazamaji ajue kwamba huu tofauti unatokana na zamani vyumba vilikuwa viwili, ya kisasa ni chumba kimoja.
Mm.
Tuambie utofauti kati ya hizi ramani mbili.
Kwa sasa unapoanzia mara nyingi labda tunaweza kusema ni kwa sababu ya matumizi na mahitaji ya watu. Mahitaji yanaongezeka na pia namna ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hivyo ni vitu ambavyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatazamwa sana na mtu ambaye amelidhia kufanya hilo jambo. Kwa mfano, leo unaweza kuona kwamba ramani zinabadilika. Kwa mfano, kuna mfumo ambao watu wanachora ramani katika majengo ambayo yanakuwa na hidden roof, watu wameficha roof na bati halionekani.
Okay. Maana yake bati halionekani.
Na pia kuna sehemu zingine ambapo mtu unakuta hata namna ya madirisha size, ukubwa yanabadilika.
Sasa nadhani ni kwa sababu tu teknolojia inakuwa, lakini pia na ujuzi unaongezeka na maarifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo watu wa kila siku wanakuja na mbinu mbadala za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia na kukabiliana na gharama na ubora wa vitu ambavyo vinatengenezwa.
Okay, kwa hiyo kwa namna nyepesi ni kwamba ramani za zamani zilikuwa ni ramani ambazo zinahusiana na gharama kubwa ya ujengaji au ya kukarabati nyumba. Lakini sasa hizi gharama inapungua, sio tu inapungua, lakini ubora unaongezeka.
Siwezi kusema kwamba za zamani zilikuwa zinatofautiana ubora ama gharama zinapungua ama zinaongezeka. Ninachokisema ni kwamba teknolojia inahama.
Ndio.
Teknolojia iliyokuwa mwaka 1990 na teknolojia iliyopo leo 2023 ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti. Sawa.
Kwa hivyo unaweza kuona kuna mabadiliko mengi yanatokea. Zamani vitu kama tiles pengine hazikuwepo kama leo tunavyoweza kuona.
Hazikuwa.
Ehe, unakshi wa kuta na nini na vitu kama hivyo, mapambo unaweza kutazama, ni baadhi ya vitu ambavyo vinabadilika kadri siku zinavyozidi kuendelea.
Au kadri teknolojia inavyozidi kuwa kubwa.
Ehe, inavyozidi kuwa kubwa. Kwa hivyo
Kwa hiyo nataka kuniambia zamani walikuwa hawafanyi steaming.
walikuwa wanafanya, kwa hivyo lakini sasa walikuwa wanafanya katika kiwango gani na material yaliyokuwa yanapatikana ni ya katika kiwango kipi?
Na Nakumbuka kijijini kwa bibi akijenga nyumba, steaming yao wanachukua mavi ya ng'ombe mabichi, wanachanganya na udongo wa mfinyanzi, alafu wakishavuruga pale wanapiga plasta hiyo, alafu inakuwa kama inasuguliwa hivi, ukuta unang'aa kwa mavi ya ng'ombe.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Eh, eh, okay. Mm. Mm.
Lakini siku hizi tuna wallput, si ndio?
Mm. Yeah.
Zamani kidogo tulikuwa tunatumia chokaa, si ndio eh?
Mm, na. Eh.
Kwa hiyo huu wote ni ukisasa. Naam, barabara, tunaenda kwa mapumziko kidogo na tutarudi kuendelea na kipindi chetu kizuri kabisa cha ramani za nyumba siku ya leo. Lakini pia tutaenda kuangalia taratibu zipi mtu anatakiwa kuzifuata ili aweze kujenga kwa kutumia ramani yake aliyonayo.
Ehe.
Sasa mimi nataka kujenga nyumba, natamani niwe na ramani, nafuata taratibu zipi?
Mm. Mm.
Naweza nikachora mwenyewe au nikawafuata watu au nikaenda serikalini?
Mm.
Kuna namna gani ya kufuata taratibu ya kupata ramani na nijenge?
Ah, okay. Kwanza kabisa ni wazo lako binafsi kichwani ambalo unakuwa nalo.
Kwa hiyo kama nimechora ramani alafu nikaamua kujenga, ule mchoro ambao nimechora bila kufuata wataalamu ni sawa sana nimekanda tu peni kwenye karatasi.
Mm.
Karibu sana engineer.
Okay, asante. Ramani nzuri ni zile ambazo zinakuwa zina vipimo.
Ndio.
Yeah, vipimo ni muhimu sana.
Ndio.
Watu wengi ndo kama hivyo unaweza ukapata mtu anamfahamu fundi fulani, ana utaalamu mahali fulani. Maana mimi nataka ramani labda ya vyumba vitatu, sebule, jiko na choo bra.
Ndio.
Sasa kupitia vile unakuta mtu anamtengenezea ramani pengine haina vipimo sawia ambavyo haviendani.
Kabisa. Ndio.
Ehe, kwa hivyo anakuwa ana kitu ambacho amekitengeneza kwenye akili yake pasipo kukiweka sasa kwenye namna nzuri.
Sema weka vizuri hapo. Ukimaanisha vipimo ni kwamba kupima uzito, kupima urefu. Tamka vizuri engineer, mtu aelewe vipimo unamaanisha nini.
Aha, vipimo vya nini vya ramani, kwa mfano urefu
Urefu wa chumba,
ya urefu wa chumba, tunazungumzia ukubwa sasa, ukubwa wa chumba hicho.
ukubwa wa chumba hicho ambacho kina marefu na mapana.
Naam,
Lakini pia dirisha na lenyewe lina marefu na mapana.
na mapana.
Lakini kwenye ramani yako utaanza na kuna vitu viwili tuweke sawa.
Mm,
Kuna jengo linalosimama na kuna ile floor inayolala.
mm, ndio.
Sasa ramani ni ipi? Ni nyumba nzima mpaka bati au hii floor inayolala hapa chini?
Okay. Ramani ndio kama nilivyoweza kusema wasilisho la wazo lako. Sasa wazo lako lazima liangalie, kuna floor plan, ndio hicho kitu unachokisema kwamba unatazama jinsi muonekano wako ulivyo, ukubwa wa vyumba, ndio milango, ehe, na vitu vingine ambavyo vinakuwepo vinapatikana kwenye nyumba.
Okay. Wa chini. Okay. Alafu baada ya hapo
Na baada ya hapo sasa kuna kuwepo kuna view ambazo tunaziita muonekano wa jengo sasa, kama linapokuwa limekamilika linatakiwa lionekane vipi sasa katika pande zote, side views tunaziita.
muonekano. Okay. Ambapo hapo sasa Waswahili sisi hatuna uwezo wa kutengeneza sasa hiyo 3D au 5D muonekano wa juu.
Mm. Mhm. Mm.
Sisi tunachojua tu ni sketch ile ya chini ambayo ni rahisi kila mtu kuichora, si ndio?
Eh. Yeah, sketch inaweza kuchoreka kulingana na kuangalia size ya vyumba na nini, lakini sasa Namna ambavyo unaweza ku orient kwamba kujua hapa nyumba yako inanyokaje na inafuataje vipimo ili iwe na uwiano sawia katika sehemu zote, kwamba isije kaonekana labda nyumba imepinda, ukuta umekaaje na namna hiyo.
Okay. Okay.
Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima uvitizame na uviangalie katika kufanikisha kupata ramani nzuri.
Asante sana. Sasa taratibu za kupata ramani nzuri na mpaka ijengwe tunafuata taratibu gani?
Okay, cha kwanza unaonana na mtaalamu ambaye yeye pia atakuelekeza ni namna gani katika wazo lako unaweza kulibadilisha na ukamwelezea akalitengeneza katika maono ambayo yanaonekana kwa njia ya karatasi ama software.
Ndio.
Lakini pia vile vile baada ya hapo kutengenezewa ramani, hakikisha huyo mtu anayekuchorea ramani awe ni mtu ambaye amesomea fani hiyo na pengine ana ujuzi na ubobezi katika sehemu hiyo.
Okay.
Lakini baada ya hapo, taratibu zinazofuata ni taratibu za ukaguzi, kama labda unapotaka kuanza kujenga, uweze kwenda kuonana na mamlaka ambazo ni stahili zinazohusika na hiyo, pengine kufuatilia ishu za vibali na vitu kama hivyo. Kwa hivyo
Ambapo kwenye mamlaka unazungumzia kwenda.
halmashauri
Okay.
ukifika kule wanaweza wakakupatia namna gani ambavyo unaweza kupewa taratibu nyingine. Sasa huko kuna idara ambazo zinahusika na masuala ya majengo na ardhi na vitu kama hivyo.
Kwa ile hela anayomlipa mtu wa kuchora ramani ni moja, lakini kuna fedha zingine zinatakiwa ziandaliwe kwa ajili ya kulipa mamlaka wa kupitishia ramani.
Serikali inapata tunaweza kusema uchumi unakuwa kwa kupitia mapato. Sasa katika kufanya hivyo lazima tulipe kodi. Sasa kodi ambazo kodi hizo za majengo zinafuata utaratibu huo.
Tozo mbalimbali.
Sasa serikali huwa ina utaratibu wake ambao inayotumia, na hapo ndipo unapopata kibali. Utatengenezewa control number serikalini, utalipa malipo yataingia serikalini, lakini pia eneo lako litakuja likaguliwa kulingana na ramani ambayo umetengenezewa.
Kwa maana nyepesi ni kwamba kama nyumba yako imejengwa na hiyo nyumba ramani yake haikufuata taratibu za kiserikali, serikali ina wajibu wa kukuwajibisha kwamba hii nyumba uibomoe, maana haijafuata taratibu na haijulikani kama inajengwa eneo hili, ndio maana yake, si ndio?
Naam. Naam.
Kwa hiyo ili tuepuke hizi fujo za serikali kuingia na kukubomolea kitu ambacho umestruggle na hela yetu ya vikoba, si bora tu ukafuata na ukalipa hiyo tozo ndogo ndogo na maisha yakawa mazuri.
Ndio.
Okay, kwa maana nyingine sasa utusaidie. Ni vyema kuchora ramani ukiwepo site au hata meza yoyote kama hii tu tukachora ramani hata kama site ipo mbali na eneo.
Okay, mtaalamu au mtu ambaye amefanikiwa kuweza kufikia hatua hiyo ya tunasema kama mchoraji ambaye ni mtaalamu, ni lazima cha kwanza kabisa aende akalione site. Tunasema kwamba za kufanya site reconnaissance. Lazima aende site alione.
Umeniacha kidogo. Site nini?
Okay. Site reconnaissance. Lazima atembelee site, kuikagua site kwamba eneo lako likoje.
Ah.
Je, eneo lako ni tambarare, eneo lako lina mwinuko, eneo lako lipo namna gani?
Okay. Okay.
Na ukikuta mtaalamu zaidi ni lazima aangalie uelekeo wa upepo uko wapi. Hiyo inakusaidia kwa sababu unapokuwa ukichora ramani utaangalia nafasi, lakini pia angalie miundombinu kama barabara na namna ambavyo anaweza kutengeneza jengo.
Okay. Kabla hujaenda mbali kidogo, issue ya upepo, nasikia kwamba mlango wa mbele ni lazima uwe upande ambapo upepo unatokea.
Ya, ni kweli.
Ah.
Kwa mara nyingi tunashauri hivyo kwamba mara nyingi angalia eneo ambalo upepo unaingia kwa wingi, na sehemu ya mbele huwa inaruhusu kuingiza upepo.
Okay.
Kwa hivyo kulingana na ushauri wa mtaalamu ambaye atakapofika katika eneo. Lakini pia nafasi nyingine ya kuangalia ni namna ambavyo unaweza ukatazama ama ukaifesi miundombinu.
Okay.
Miundombinu kwa maana gani? Kwamba kuangalia barabara na nini, ili kama huduma zile za
Barabara za haraka
ambulance za haraka kama ni zimamoto na vitu kama hivyo vinakuwa ni rahisi kufikia.
kukufikia. Namna gani utaweza kujikomboa sasa kuhuisha ramani yako katika serikali ili mambo yaende. Karibu sana engineer.
Asante. Niseme tu kwamba ujenzi ambao haujafuata ramani kwanza utakuongezea gharama kwa maana ya kwamba hautaweza kuzijua gharama halisi za material unayoenda kuyatumia site kwa kutokufuata ramani ambazo zimechorwa kitaalamu.
Okay. Sawa.
Lakini pia vile vile hauwezi kujua ukubwa wa eneo lako, kwa sababu pia ukubwa wa eneo unakusaidia wewe kujua Namna gani ambavyo unaweza kujiaccommodate vitu
Sasa kumbuka tunaozungumzia ni wale watu ambao wamejenga nyumba zao tayari, lakini hizo nyumba hazijafuata taratibu inayotakikana kufuatwa. Kwa hiyo wanawezaje, madhara gani atapata? Kweli tayari hizo nyumba wamejenga na gharama imekuwa kubwa kwao, lakini sasa tunawakomboaje hawa watu kutoka katika hayo mazingira ambayo wanayo?
Kama ujenzi huo ulifanyika kiholela, na ni lazima pia tena mtaalamu ataweza kurudi site na kuangalia. Aidha kama umekosewa, unajua kuna marekebisho yanayoweza kufanyika ya moja kwa moja ama ni marekebisho ambayo hayawezekani, naweza kusema hivyo.
Okay.
Kwamba abomoe.
Abomoe.
Lakini wakati mwingine sasa kubomoa ni issue nyingine. Lakini tunachoshauri tu ni kwamba mara zote mtu atakapohitaji kujenga, basi ni vizuri awaone wataalamu wanaohusika katika fani ya kuchora ramani na vitu kama hivyo.
Yeah, ndio. Okay.
Kwa hiyo kama kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo unaweza ukaona vina, okay, mimi nimeshajenga nyumba nimekosea na nifanye vipi sasa?
Okay.
Unapomuita mtaalamu atakushauri pia kwamba hiki kinapaswa kifanyike hivi, aidha unaweza kufanya marekebisho pale pale.
Na kuna uwezekano mkubwa sana wa serikali kuja kukubomolea.
Yeah, sasa nisiwe msemaji sana wa serikali kwa upande huo, lakini kama hujafuata matakwa ya kisheria na taratibu za mifumo na mipango miji labda pengine na nini, wanaweza wakaja wakafika wakatathmini na wao sasa watasema, na pengine hatua zinaweza zikachukuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa serikali, serikali inabaki kwa serikali kwa sababu serikali ni kiongozi.
Kwa bado tushauri tu wananchi kwamba namna nzuri tu ya kuishi kwa usalama ni kufuata utaratibu.
Naam.
Na kufuata utaratibu haikukosti chochote.
Naam.
Ni gharama ndogo sana ambayo unailipa ili utaratibu ufanyaje?
Yeah.
Ufuatwe.
What?
Sasa tunakuja na lingine sasa ili hao watu wetu waweze kupata sasa hilo la pili sasa ni kwamba je, ramani ya nyumba ina uwezo mkubwa wa kukupunguzia gharama, lakini pia kukuonesha picha ya aina ya nyumba ambayo unaenda kuijenga kwenye upande wa matilio na tukijumlisha vibali hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ramani inaweza ikafanya kitu kama hicho.
Yeah, ramani ina mchango mkubwa kujua ukubwa wa nyumba yako utakuwaje, lakini pia ina mchango mkubwa kuonyesha namna unavyoweza kukabiliana na mazingira. Yeah, kwa maana ufinyu wa vyumba na labda namna ambavyo unaweza kupata mtu ambaye amechora ramani sio kitaalamu, ametengeneza korido ambayo watu hawapishani.
Okay. Okay.
Inabidi umsubirie mwenzako apite ndio upite wewe pia. Kwa sehemu hiyo kwamba ramani ina mchango mkubwa sana, kwanza kukupatia tathmini ya material ambayo utaweza kuyatumia katika ujenzi, lakini pia vile vile kukupunguzia gharama kwa maana ya kwamba utapata uwiano sahihi wa kile unachokijenga na bajeti yako mfukoni.
Okay. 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 Ya, tulikuwa tunazungumzia hakika ujenzi wa nyumba kwa kufuata ramani bora na taratibu nzuri ambazo sisi sote tunapaswa kuzifuata. Lakini cha kuzingatia zaidi ni kwamba ramani bora inakuonyesha picha ya nyumba ambayo unaenda kuijenga.
BWTV, BWTV.